Alama ya gold. Ni pambano la rangi la raundi 6 tu pekee. Hiyo ni raundi ya kwanza ambayo tunaenda kushuhudia. Angalia stance ya usimamaji wa Cosmas. Anatanguliza mguu wa kulia mbele, manake hiyo inatambulika kama ni orthodox na ana change. Sasa hivi amesimama kwenye stance ya mguu wa kushoto ikiwa ni orthodox, kulia ni southpaw. Mwangalie Nurdin Mijibwa, kijana mdogo kabisa huyo ambaye stance yake ya usimamaji amesimama kwenye southpaw, ndio maana ametanguliza mguu wake wa kulia mbele. Shida ambayo naiona Cosmas anaenda kukutana nayo, bondia ambaye anacheza katika mfumo wa southpaw na yeye akiwa anatumia southpaw itakuwa ni shida kwake. Ndio maana tumeweza kumuona Cosmas leo kidogo amebadilisha usimamaji wake, yuko katika mfumo wa orthodox, na kutokana na ubora wake tutaweza kuona je, utu uzima dawa ama vijana wanakuja kwa mwendo kasi. Ndio maana kizazi jeuri hichi ambacho unakiona hapa kupitia TV3 ndani ya Mlina Hall maeneo ya Manzese, takriban pambano letu la 8 tukielekea katika mapambano yetu 13. Na pambano ambao watu wengi wanalisubiria siku ya leo ni kati ya bondia Baina Mazola kutokea Mabibo ambaye anawakilisha gym ya Gym Noto Kimjio ambayo inangolewa na mzazi Christopher ambaye leo ameshapandisha bondia wake wa kwanza ambaye amepata ushindi, anaitwa Hassan Kagoma, amempiga kwa TKO Abduli Mgwadu katika pambano yenye raundi 4 likiweza kupambana kwenye uzito wa kilo 55 Super Bantam. Sasa hili ni pambano letu la 8. Cosmas Cheka huyo hapo. Cosmas Cheka sura yake ukiangalia haitofautiani na Francis Cheka, ila yeye anapigana kilo 61, kakake alikuwa anapigana kilo 76. Twende kwa Cosmas Cheka dhidi ya Nurdin Mijibwa. Jina linatisha kabisa la Nurdin Mijibwa. Nurdin Mijibwa huyo hapo amekuonyesha uwezo mkubwa wa kuweza kutumia mikono yake yote miwili. Kijana amejaribu jabu yake na light imefika, mkongo imemuumiza na mkongo tunamwona ameanza kuchanganya sasa. Jaribu tumbo la kijana kama liko fiti. Kuna kitu nakiona hapa, kuna kitu kilitokea kwa Hemedi Hamidu wakati anapigana na Said Bakari. Hata mfalme alipokuja kuzungumza alizungumza hilo kwamba Hemedi Hamidu alikuwa kama anadharau, kumdharau Said Bakari kwa sababu Said Bakari huu ulikuwa ni mpambano wake mkubwa kabisa ambao unaweza kumtambulisha kwenye tasnia ya masumbwi. Na kiona hicho kitu pia kwa Cosmas Cheka ni kama anamdharau Nurdin Mijibwa. Mijibwa manake ni mingi. Tazama vizuri hapo kupitia TV3.
Stop. Box.
Nurdin Mijibwa ni kama na uoga fulani hivi, hataki kabisa Cosmas amweke mbali. Na Cosmas kumweka mbali right yake ni nzito, manake ngumi yake ya kulia ni nzito. Ikikukuta inawezekana kawa yale ya Chazi Malele dhidi ya Chazi Malele alikutana na kipigo kikali kutoka kwa Adam Yahaya.
Stop.
Huyo ndo Nurdin Mijibwa akiwa katika pande yake, Cosmas Cheka akiwa na mwalimu mkongwe kabisa kutoka jeshi la kujenga taifa JKT.
Tendo.
Cosmas Cheka ni kijana ambaye ameng'olewa kwenye mafunzo ya ngumi za ridhaa. Angalia, kuna maneno kaambiwa Cosmas amekuja kama sterlingi la zamani lile. Unajua sterlingi la zamani lilikuwa linakutazama. Mwangalie Cosmas anavyomtazama Nurdin. Kwa mtu ambaye amesha kutazama masterlingi wa Kihindi wa kina Amitabh Bachchan, sasa ukimwangalia Cosmas kina Zalumenda unamuona kabisa macho yake yamebadilika. Hataki tena viulizo.
Box.
Nurdin Mijibwa dhidi ya Cosmas Cheka, uzito wa kilo 61 super lightweight, likikuja moja kwa moja kwenye televisheni yako. Cosmas ni kama ameamua sasa kumsogelea. Ni raundi ya pili kwenye raundi 6, tunakuwa tumebakiwa na raundi 4 tu kwenye pambano hili la vijana kutoka Tanzania ambao leo wanabishana hapa katika siku ya leo wa usiku wa kizazi jeuri.
Break. Break.
Hii ni mwanzo mwisho mpaka tunamaliza. Mwanzo mwisho mpaka tunamaliza usiku wa kizazi jeuri. Ni pambano la 8 kabisa hili. Bado safari ni ndefu mpaka tufike kwa Haidari Mchanjo dhidi ya Baina Mazola. Haidari Mchanjo akiwakilisha Gongo la Mboto Ulongoni A. Nurdin Mijibwa ni huyu hapo ambaye yeye yuko na Cosmas Cheka. Baina Mazola akiwakilisha Mabibo.
Nurdin Mijibwa bwana anaonyesha ubora wake kama ilivyokuwa jina lake.
Stop, stop.
Jaribu kuchekecha kidogo, combination mchanganyo huo umeonekana, lakini haujamsumbua Cosmas Cheka kwa sababu umeishia kwenye gadi nondo yake.
Box.
Lakini Nurdin kama anamhofia sana Cosmas, ampi nafasi. Kwa hiyo ule uwezo wa Cosmas wa kutembea kwenye ring sana hatuuoni, kwa sababu Nurdin ni kama anajificha sana. Pendo Njau jaji akiwa anaangalia kwa umakini kabisa pale. Kitu kizuri ni kwamba ngumi hazifichiki, ngumi hazipigani uwani bwana, ngumi zinapigana sehemu la wazi kama hii, na TV3 ndio maana nimekuletea pambano. Umekuwa wa utaratibu sana kwa sababu ya mabondia wote kuwa katika hali ya umakini, kutotaka kupoteza pambano kwa raundi hizi za mapema. Mpaka sasa hivi muone bondia yote ambaye anavuja jasho. Inanishangaza kweli kweli. Kuna kitu nakiona hapa. Unajua wanavyopigana Cosmas Cheka na Nurdin Mijibwa ni kama mtu na mdogo wake hivi, kama wanafahamiana. Lakini mtu muda itapompiga ngumi katika eneo ambalo linatengeneza maumivu kwenye mwili, nafikiri hapo ndo pambano litapobadilika. Hii ni raundi ya pili ya uzito wa kilo 61, uzito wa lightweight. Imemalizika raundi ya pili. Tunabakia na raundi 4, na tukianza raundi ya tatu tunabakia na takribani ya raundi 3. Nani ataibuka ushindi? Hii ni pambano la 8. Kumbuka nikukumbushe mwana TV3, kitu ambacho takiwa ukifanya sasa hivi ni kuweza kujiunga na sehemu ya peji zetu za mitandao ya kijamii. Kama wewe ni mkongwe ambaye unatumia Facebook, unaenda andika TV3 Tanzania. Kama wewe ni kijana wakati ambaye unamiliki Instagram yako, nenda kwenye Instagram page zetu ni TV3 TZ. Kama wewe ni mjanja unatumia Twitter pia, nenda kwenye Twitter andika TV3 Tanzania, clip zote na mambo yote ambayo yanayoendelea hapa mubashara utapata katika peji zetu za mitandao ya kijamii hiyo ambayo nimekupa. Lakini yale magoli ambayo na mambo yote ambayo yametokea katika michuano ya CAF Confederation, Simba Sport Club katika viwanja vya Benjamin Mkapa maarufu kama Lufaso pale wilayani Temeke leo, wakati Simba ikipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Orlando Pirates. Shomari Kapombe goli lake, kama hujaliona nenda kwenye YouTube channel zetu, andika TV3 Tanzania unaona. Subscribe ili uendelee kupata nafasi ya kuwa wa kwanza kuviona vitu vyote ambavyo vinawekwa na wataalamu wetu pale. Cosmas Cheka amemdondosha Nurdin Mijibwa. Nilikwambia muda wote Nurdin Mijibwa amekuwa akificha paji lake na akiinama zaidi, kitu ambacho kinapelekea Cosmas amefuta Nurdin Mijibwa. Nurdin Mijibwa amefuta, anamaanisha anaendelea. Cosmas anaendelea kutumba vyuma vizito. Gadi nondo inaonekana kwa Nurdin, lakini ukiangalia uso pambano inamalizika kwa ushindi wa TKO kwa Cosmas Cheka. Hofu kubwa kutoka kwa Nurdin Mijibwa. Jina lake linatisha, lakini ameonekana kuwa ni bondia mwenye hofu katika hili pambano. Raundi ya tatu tu limeweza kutumalizia pambano hili. Nurdin Mijibwa dhidi ya Cosmas Cheka, bondia mwenye footwork nzuri kwenye ulingo kutokana na uwezo wake kulisakata kabumbu kwa mpira wa miguu. Huyo hapo namtazama akiwa na kocha wake akitokea Jeshi la Kujenga Taifa Tanzania JKT. Amewafundisha makocha, amewafundisha mabondia wengi. Thomas Mashale amepita kwake, Dullah Mbabe amepita kwake, Francis Cheka Mkongo amepita kwake, Rashid Matumla amepita kwake. Ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana kufundisha kuwa na nidhamu bora, na ndio maana umeweza kuangalia Cosmas Cheka. Nurdin Mijibwa ndio huyo hapo, mwekundu kabisa, ni masumu ambayo amedondoka kwake. Kiangalia macho ni kama hayakubali, Lakini hataki kuendelea. Hayakubali kilichotokea, lakini hataki kuendelea. Hayakubali kilichotokea, mtazamaji wa TV3, lakini hataki kuendelea. Ring announcer wetu ndio huyu Ali Kashmiri, twende kwake.
Oh yes. Pambano lilikuwa la round 6 lakini limemalizika kwa round ya 3. Ndivyo ilivyo ndani ya mchezo wa masumbwi, pambano likimhusisha Cosmas Cheka kutoka kona nyekundu dhidi ya Nurdin Mijibwa kutoka blue corner, referee akiwa Ali Bakari champion. Mshindi ndani ya round ya 3 dakika ya kwanza sekunde ya 5 kwa technical knockout ni Cosmas Cheka. It's a show time.